Iko hivi. Huwezi kuzungumzia historia ya hip hop ya Arusha A-Town bila kuwazungumzia Watengwa. Ukiacha kazi nzuri iliyofanywa na wanangu wa X-Plastaz katika kufungua milango ya hip hop ya Arusha, Watengwa walikuja wakajenga misingi imara sana, ambayo misingi ile ukisikia watu wanakuambia bana Arusha hip hop, Arusha ngumu, Arusha nini, ile misingi partly au kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na vurugu mechi za Watengwa. Watengwa hapa kuna JCB ambaye bado yuko Bongo, kuna Yuzo yuko zake Norway, kuna Chindoman yuko LA, Los Angeles, California, alafu kuna John Chaka yuko zake Arusha hapo bado mwanangu. Ukiacha wengine kama Alwatan Kwere yuko zake Philadelphia na affiliates wengine wengi sana, kwa sababu Watengwa ni ukoo mkubwa sana wa hip hop wa pale Arusha ambao uko scattered worldwide kama nilivyokutajia wana wengine huko kote waliko. Sasa Watengwa wanakuja na albamu yao mpya baada ya muda mrefu. Walitupa albamu yao ya moto sana iliyokuwa inajulikana kama Full Ile Laana, ambamo humo ndani struggle ziliongelewa sana, mapambano yaliongelewa sana. Sasa wanangu, sasa hivi Watengwa wamekuja na albamu mpya ambayo inatarajiwa kutoka Julai mwaka huu, inaitwa Full Ile Baraka. Yani kutoka Full Ile Laana, mapambano, kuchakalika na nini. Sasa hivi wamekuja na Full Ile Baraka. Kwa mujibu wa JCB ananiambia kwamba wanataka kumshukuru Mungu kwa baraka zote baada ya mapambano. Sasa hivi wanashukuru kwamba wana familia, watoto, wana maisha, na kwa mujibu wa JCB hata simu za mizinga zimekata, kwa maana ni kwamba nini, vitu vinaenda. Sasa mi kama wanangu nipo kuwaunga mkono mwanzo mwisho, like always. JCB, you know how we do, and we can't wait for that peace, man. Najua always na midundo ya wanetu huko tunaenda kuwa na another masterpiece from Watengwa. Peace. Taita.